Asante. Salamu alaikum. Habari za asubuhi. Kwema. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia leo kukutana katika siku yetu ya leo kuzungumzia mchezo wetu wa kesho. Kwa ujumla ni kwamba maandalizi ya kucheza mchezo wa kesho mpaka sasa hivi yanakwenda vizuri, na kwa uwezo wa Mungu inshallah kesho hali itakuwa iendelee kuwa vizuri kama hivi, na maandalizi kwa ujumla yake yamekamilika. Kwa hiyo tuko tayari kucheza na wapinzani wetu kesho Namungo kutoka Lindi.
Asante. Karibisha maswali kwa mwalimu. Karibuni.
Okay, asante, swali zuri. Lakini mimi ningeomba nijibu kwa ujumla kwamba, na niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, hii ligi ni ngumu tofauti watu wanavyofikiri. Bahati mbaya tunawahukumu watu kwa majina ya timu zao wala majina yao ya ovyo ovyo, ukaona kwamba hawezi. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja, hii ligi ni ngumu na itaendelea kuwa ngumu mpaka mwisho wa ligi, na kila inavyokwenda juu inazidi kuwa ngumu. Kwa hiyo nikija kwenye swali lako, uwiano wa magoli, ni kweli hilo nikiri, lakini nikwambie kitu kimoja tu kwamba tukienda kushindana na wale wenzetu, na hao wenzetu wamekuja kushindana na sisi. Kwa hiyo usishangae tofauti ya magoli ikawa inakuwa inaonekana kwamba mlishinda goli 5 mkaja kushinda hivi, lakini tulishinda goli 5 mechi na Mtibwa tu. Lakini utaona kabisa kwenye mpira, kwenye mchezo wa mpira goli kuingia kwenye wavu hata kama second moja second mbili tu. Lakini kwenye mpira kila unapotengeneza nafasi unatakiwa uzitumie, usipozitumia matokeo ni kama yale. Kwa hiyo niseme tu kitu kimoja ni kwamba kwanza ligi ni ngumu, tunashindana na watu ambao pia wanataka alama. Kwa hiyo sio rahisi kupata matokeo rahisi rahisi kama watu wanavyofikiri. Lakini la lingine ni kwamba mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Mnaweza mkatengeneza nafasi, mkafanya makosa kuto kuzitumia. Hiyo pia ni changamoto. Na sisi kama walimu, unapokwenda kucheza game kwenye mpira hapa unajifunza. Kuna mazuri ambayo yanajitokeza ambayo utapata magoli, na kuna mapungufu kama kutoka swali lako kwamba inafika mahali hampati kile ambacho watu wanakitarajia. Lakini kubwa ni kwamba hiyo ni sehemu tu ya mpira. Yale mapungufu yote ambayo yanajitokeza kwa kutokupata idadi kubwa ya magoli kutokana na swali lako, tukirudi kwenye viwanja vya mazoezi tunayafanyia kazi. Lakini yote kwa yote nikwambie ndugu yangu mwanahabari, ni kwamba ligi hii ni ngumu. Kwa hiyo chochote kinachotokea kwanza lazima ushukuru. Usiposhukuru kwa kidogo, hata ukipata kikubwa huwezi kushukuru. Labda nikuhakikishie kitu kimoja, siku zote haiwi mwisho mpaka ifike mwisho. Kwa hiyo sisi tuko kwenye race ya ushindani wa kutafuta klabu bingwa. Nikuhakikishie bado tuko kwenye mashindano, tunashindana kwa sababu tunaamini kabisa mechi au mchezo wa mwisho ndio utakaamua nani ni bingwa. Kwa hiyo sasa hivi jambo ambalo naweza kukuambia ni kwamba Simba kama Simba tuko kwenye mashindano ya kuhakikisha kwamba malengo yetu hakikisha kwamba tunafanya vizuri na kupata ubingwa. Kwa hiyo tutaendelea kushindania ubingwa mpaka dakika ya mwisho. Kwanza nianze kujibu swali lako la kwanza. Tafsiri ya washambuliaji ni nini? Kimya ni kwamba mnajua.
Kushambulia.
Offensive wa kulia au kushoto ni mshambuliaji, sio mshambuliaji? Hastahili kufunga. Akifunga Banda, akifunga Sako, akifunga Fili, akifunga Dennis, akifunga Kiombo, wote ni washambuliaji wangu. Akifunga Boko ni washambuliaji wangu. Kwa hiyo wote wametimiza wajibu wao wa kufunga. Tumeelewana vizuri mpaka hapo? Ile swali lako la pili ulisemaje?
Nini ambacho kina, yani ukitaka kuongeza, ukipewa nafasi ya kuongeza wachezaji kwenye safu yako?
Ya. Asante. Swali zuri. Ikifika wakati huo wa kufanya hivyo, basi haitakuwa siri, tutaweka bayana. Yule kaka yule.
Swali la mwisho.
Kibonge mwenzangu. Huyo mwenzangu, mwenzangu zaidi.
Kwa majina naitwa Salum Perembo, natoka Channel 10 na Michezo Tanzania.
Okay, asante. Unajua mnapocheza karibu karibu, silaha kubwa sana ya mwalimu ni kuwa na kikosi kipana.
Na kuwa na kikosi kipana peke yake haitoshi. Kuwa na kikosi kipana chenye watu wazima wa afya, wa akili na kimwili. Lakini unapokuwa na kikosi kipana ambacho ndani yake sehemu kubwa ina majeruhi, hii ya bandika bandua, utaona utamu wake. Sasa mimi katika watu ambao napitia kwenye eneo hilo la utamu huu wa wachezaji kuwa na majeruhi wengi, mimi nipo. Kuna wachezaji wangu kwa mfano Okwa bado majeruhi, Jimson bado majeruhi, nani ndo ameanza mazoezi juzi, aitwaje huyu Mwenda, au sio? Mkude naye sasa hivi ni mgonjwa, na nini naye alikuwa anaumwa kaanza mazoezi juzi, aitwaje Boko. Kwa hiyo utaona katika kile kikosi changu mimi kuna wachezaji wengi majeruhi, kuna wanaorudi na kuna wanaotoka. Kwa hiyo swala la kwamba mwalimu mwenzangu wa Azamu anafurahia hivyo ni jambo jema. Ukishakuwa na kikosi kipana chenye watu wazima, wewe una enjoy tu, unafanya rotation unavyotaka, lakini huwezi kufanya rotation kwenye kikosi ambacho kuna wazima na wagonjwa. Kwa hiyo katika ligi kama hii, jibu langu ni moja tu, ni kwamba lazima uwe na kikosi kipana chenye wachezaji ambao ni wazima. Basi kwenye raundi kama kwenye maendeleo ya ligi kama hii upati shida, kwa sababu anaingia wanapishana. Lakini ikifika mahali swala la kupishana linakuwa lina tabu kidogo, basi kunakuwa na ugumu kidogo. Lakini yote kwa yote tu kwenye mashindano ni lazima tupambane, kwa sababu tuko kwenye ligi, na kuumia kwa mchezaji au kutokuumia mchezaji ni jambo ambalo lipo katika mchezo wetu. Lakini mwisho wa yote tunaendelea kujipanga vizuri kuhakikisha tunafanya vizuri katika mechi zetu zilizobaki.
Mwalimu, kwa kumalizia hapo, hii bumper to bumper ya michezo ndio inafanya performance kupanda na kushuka kwenye kikosi chako.
Naweza kusema kwa namna moja au nyingine, kwa sababu kuwa na consistency kwenye kucheza mpira inategemea, kama alivyosema ndugu yangu pale, ukiwa na kikosi kipana, yale matokeo unayoyapata yanaweza kuwa ni endelevu, kwa kuwa lile gap la watu kuumia linakuwa halionekani. Lakini ukitaka kujua kwamba kuna tatizo, ngoja uwe na injuries kama hizo, ule mwendelezo lazima upungue kwa kiasi fulani. Lakini pamoja na hayo yote, kwa kuwa tayari tupo kwenye mashindano, ni lazima tuendelee kupambana na kushindana na mwisho wa yote kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Unawaahidi nini mashabiki wa Simba kuelekea mchezo wa kesho hapo kesho?
Kwanza niwashukuru sana washabiki wa Simba kwa sababu naamini sasa hivi wanaelewa kwamba hali iliyoko kwenye kikosi ni kipi, lakini hawa walioko niwahakikishie tu kwamba wako tayari kuipambania Simba ili kufika kwenye malengo yake. Kwa hiyo niwaombe nao kesho wajitokeze kwa wingi kuja kuwapa sapoti wenzao. Mimi naamini kabisa, na mimi ni muumini wa hilo kwamba mashabiki siku zote au wapenzi ni mchezaji wangu wa 12. Kwa hiyo wachezaji wale 11 ambao kwenye field wakiona mchezaji mwenzao wa 12 amekuja na tayari yuko kwenye jukwaa, ni kwamba nao pia wanawapa hamasa ya kufanya vizuri, wakiamini kwamba mwenzao tayari ameshafika kwenye position yao na wao ni kutimiza wajibu wao. Kwa hiyo kubwa ni kuwaombea vijana walale salama leo, waamke salama kesho, inshallah nao pia wakatimiza wajibu wao.
Asante mwalimu kwa kuzungumza kwa upana zaidi, na sasa ni nafasi ya mchezaji Ally Salim kuzungumza na waandishi wa habari pamoja na wapenzi wa NBC Premier League kile ambacho wamejipanga kuelekea mchezo huo. Ampishe hapo kae.
Anjoka.
Yeye ana yapi ya kuzungumza, amebeba dhima ya wachezaji wenzake pamoja na washabiki wanahitaji kujua nini kesho kitatokea dhidi ya Namungo FC. Karibu.
Asalamu alaikum. Cha kwanza sisi kama wachezaji mpaka kufikia leo asubuhi tupo tayari na tumepokea kila kitu kutoka kwa walimu wetu na tupo tayari kwa mchezo.
Sawa. Mchezaji yuko tayari kwa mchezo kuelekea mchezo huo kesho dhidi ya Namungo, na amesikiliza mwalimu kile ambacho watakifanyia kazi. Maswali kwake, karibuni. Maswali?
Kuna ushindani kwenye ligi, mwalimu amekiri ligi ni ngumu. Msimu uliopita pia mlipoteza taji kwa maana hamkuwa mabingwa. Msimu huu mnazungumza nini? Mchezo uko karibu karibu, kuna ugumu wake. Mnazungumza nini kuelekea katika mchezo kama hii na mnakwenda kukutana na watu ambao huwa ni wagumu na Mungu?
Ya, ushindani upo, ushindani ni mkubwa sana, lakini sisi kama wachezaji huwa tunakaa vikao na kujadili, kwa sababu kabla ligi kuna malengo ambayo tunapewa na klabu. Kwa hiyo msimu uliopita tulishindwa kutimiza lengo la kuwa mabingwa, lakini msimu huu tunafanya kila inachowezekana ili tuweze kutimiza malengo ya kuwa mabingwa.
Swali la pili kwake. Swali la pili. Hivi labda saikolojia ya wachezaji wenu ikoje? Kwa sababu mkiangalia na Namungo jinsi mpira kwa sasa hivi unavyokwenda ni wa kasi mno. Kwa upande wenu saikolojia ya wachezaji ikoje kuelekea mchezo wa kesho?
Saikolojia za wachezaji ziko vizuri kwa sababu timu yetu ina wachezaji wakubwa na wachezaji wanaojielewa, japo kwa pia kuna wachezaji vijana, lakini tuna senior player wengi ambao wakimwona mtu labda yuko hivi, yuko tofauti, anamuita, anamweka sawa. Tunasaidiana katika hilo ili wote tukae katika njia iliyonyooka tuweze kutimiza malengo.
Wape neno la matumaini basi washabiki wa Simba pamoja na NBC Premier League.
Mashabiki wetu wasichoke kutusapoti sababu ndo timu yao, ndo timu iliyokuwepo mpaka sasa hivi na tunaahidi mazuri. Naomba kesho tarehe 16, japo kwa moja alisema leo tarehe 13, lakini leo tarehe 15, kesho 16 wajitokeze uwanjani, tutafanya vizuri inshallah.
Asante sana, nawatakia maandalizi mema mchezo wa kesho.
Asante.
Asante.
Hiyo ni sehemu ya kwanza ya Simba Sports.
Nashukuru sana.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini, Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wauzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.